Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha The Mic Talk Time. Na leo hii itakwenda kuwa na mada nzuri kabisa ambayo ninaamini pale ulipo itakwenda kukujenga. Leo nakwenda kumtembelea dadangu anaitwa Salome ambaye itakwenda kufanya interview naye katika eneo lake la biashara. Tegemea kusikia mambo mazuri ambayo yatakufanya ujenge jamii inayokuzunguka, lakini pia hata kuweza kufanya taifa la kesho kuweza kuwa ni taifa lenye watu wazuri ama watu ambao wanajitambua. Ungana na mimi mpaka nitakapoambia bye bye. Jina langu naitwa Emmanuel Paul Sweya. Wow, wapenzi watazamaji wa Star Extension East Africa, karibu tena tena, kama nilivyoweza kukwambia hapo awali kwamba leo nitafunga safari kuelekea kwa dadangu mmoja anaitwa Salome ama Angel. Huyu dada yuko katika eneo lake la kazi hapa. Nimeshaweza kufika. Kwa hiyo leo tutakuwa na mambo mazuri sana ambayo tutakwenda kujadili. Lengo na mazumuni ni kuijenga jamii yetu kwa pamoja. Tunakwenda kuwa na mada nzuri ambayo tutakwenda kuijadili, lakini mwisho wa siku mimi naamini kabisa utapata kitu ambacho kitakusaidia, kwa sababu kimsingi katika maisha yetu kila siku tunatakiwa tujifunze, tupate maarifa mapya ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo tayari niko hapa na ndugu zangu ambao tutakwenda kuwa nao kwa siku ya leo. Tutakwenda kuwasikia majina yao, wanaitwa kina nani mmoja mmoja, alafu baada ya hapo basi tutakwenda kuingia moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo. Okay, basi mi pengine nianze na dada yangu, pengine jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Angel Gerard au Salome Gerard, na hapa ndo ofisini kwangu, karibuni.
Ndio. Ndio. Okay, asante. Umemsikia anaitwa Angel ama anaitwa Salome, lakini pia kuna kaka mkubwa uko naye pia, tunaweza tukasikia jina lako.
Jina langu inaitwa Sadiki J Gwasa.
Ndio.
Sadiki J Gwasa.
Ndio.
Nimefika katika eneo hili la ofisi kuangalia mazingira ya ofisi hii ya dada yangu na kujifunza mambo mengi sana ya kuhusiana na ujasiriamali.
Ndio. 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 Okay, sawa sawa. Okay, lakini pia hapa kuna dadangu naye pia tunaweza tukamsikia anaitwa nani?
Asante. Kwa jina langu naitwa Salome Jacobo. Nipo hapa kwa huduma, mimi ni mteja. Asanteni.
Yeah, mimi naamini mpenzi mtazamaji ambao unatazama leo tutakuwa na muda mzuri sana kwa sababu unaona hawa watu wote kila mmoja ana mawazo yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa pale ulipo utakwenda kupata maarifa ambayo yatakusaidia. Sasa nirudi kwenu ndugu zangu. Tuko hapa kwa lengo moja, kuijenga jamii yetu. Unajua, kwa kuzungumza tunaijenga jamii yetu. Ukitoa hekima zako ulizonazo, kuna mtu mwingine ambaye utakuwa unamsaidia ambaye anatutazama. Kwa hiyo tumeona leo jamii yetu watu maadili yanaporomoka kila kukicha, si ndio? Kila kukicha. Mimi na wewe tulikuwa watoto, tumelelewa kutoka katika familia tofauti tofauti. Wazazi wetu waliweza kuweka msingi mzuri, na ndio maana pengine leo hii mimi nimeonekana kuwa hivi nilivyo, si ndio? Lakini sasa tunaona pia kuna watu ambao wanapotea sana, yani maadili yameshuka, yani mpaka mzazi inafikia stage anawaza, anajuta pengine kwa nini alizaa. Sasa tunataka tujue kwamba mmomonyoko wa maadili, je, chanzo ni wazazi? Na hawa wazazi tumeona ni pande mbili, kwa sababu watu wengine ukizungumza naye anakwambia mimi nafikiri mmomonyoko wa maadili unachangiwa na wakina mama kwa sababu au wakina baba. Kwako wewe ndugu yangu Sadiki, we hili unalionaje? Huu mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe? Je, ni wazazi wote ama ni baba ama mama? Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Mimi ninachokiona ni kwamba mmomonyoko wa maadili
Ndio.
anayechangia sasa ni mama, kwa sababu mama asilimia kubwa ndiye anayekaa na watoto.
Ni mama. Ndio. Ndio.
Sasa kama mama ndo anakaa na watoto, maana yake ni kwamba atafahamu tabia za watoto wake.
Ndio. Ndio.
Sasa pale atakapokuwa anaona mtoto anafanya kosa, afu then Anapofanya kosa halafu mama hamuwajibishi kama mama, kwa sababu wakati mwingine baba anakuwa hayupo na baba anakuwa katika hali ya utafutaji.
Mhm. Ndio.
Sasa kwa hali hiyo mama anawajibika kwa watoto. Kwa hiyo naweza nikasema chanzo ni mama.
Mpenzi mtazamaji ambao unatutazama, umemsikia vizuri ndugu yangu hapa Sadiki anasema kwamba chanzo cha maadili ama chanzo cha watoto kuharibikiwa, kuwa na tabia ambazo ni mbaya, ambazo zinapelekea hata nguvu kazi ya taifa ya kesho inapotea, kwamba chanzo ni mama, kwa sababu mama mara nyingi anashinda na familia au mama mara nyingi anashinda na mtoto. Mimi sitaki sana nizungumze. Dada yangu, wewe unasemaje kuhusiana na kile ambacho amezungumza ndugu yetu Sadiki? Je, ni kweli mama alaumiwe kutokana na maadili kuporomoka ama mtoto kuwa na tabia mbaya?
Hapana, mama hapaswi kulaumiwa.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Sio mama saa tunashinda na watoto, na kuna baadhi, mfano mimi wanangu saizi wako nyumbani, sijashinda nao.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia na mababa wanachangia kuharibu watoto wetu.
Ndio.
Baba anaporudi nyumbani usiku anaita mwanae.
Mm.
Mfano mimi mwanangu anaitwa Ketu, nasikia Ketu, Ketu amka.
Mhm. Mm.
Mtoto anaamka.
Mhm.
Ukiangalia hata upendo wa watoto haupo kwetu wazazi wa kike, upo sana kwa mababa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mi naona wa kulaumiwa ni mzazi wa kiume.
Mm.
Wazazi wengi wa kiume wanatuharibia kwanza, haswa kwa watoto wetu wa kike.
Ndio.
Mtoto wa kike anapotoka nyumbani anamfuata baba, dadi, naomba unisaidie shilingi 100 nikale shule.
Mhm. Mhm. Mm.
Babake anampa ile 100.
Mm.
Ukizingatia nchi yetu hii ya Geita, mkoa huu wa Geita una madaladala, aisi.
Mm. Mm. Mm.
Siku mtoto amekosa hela, ataenda kumuomba daladala, atamuita daladala, naomba unisaidie shilingi 100.
Ndio. Ndio.
Dada atamsaidia mara ya kwanza shilingi 100, mara ya pili shilingi 100, ndio unakuta mtoto ndo anaharibika mara mimba.
Ndio. Okay, umesikia ufafanuzi mzuri wa dadangu, lakini pia unaweza ukawa huelewi anapozungumzia neno daladala kwamba Geita kuna madaladala. Yaani unapozungumzia daladala ni aina ya usafiri ambao unatumika katika eneo hili ambako dada yangu huyu Salome anaishi. Kwa hiyo usije ukashangaa sana ukasema hiki ni kitu gani ambacho wanakisema. Okay, kwa hiyo dada yangu wewe unaona kwamba pia baba pia anapaswa kulaumiwa kwamba pia anachangia kumharibu mtoto ama maadili kushuka, si ndio?
Ndiyo, kwa kiwango kikubwa anayepaswa kulaumiwa ni baba.
Ndio.
Wazazi wengi wa kiume wanatuharibia watoto, na sio kwamba kuhusu hela tu.
Mm.
Mzazi anakuja anamuao mtoto, anampokea, anampiga busu, anamwambia kiss me, na yeye mtoto anamkiss baba.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wengi wanachangia kutuharibia watoto wa kiume.
Ndio. Lakini sasa kuna ukweli wote kwamba kwa sababu tumesikia ndugu yangu Sadiki amesema kwamba mama ndiye ambaye anashinda na familia ama mama ndiye ambaye anashinda na mtoto kwa muda mwingi anakuwa naye, kwa sababu baba anakuwa yuko kazini. Je, kuna ukweli wowote hapo kwamba kweli ni mama anashinda na mtoto kwa muda mrefu? Kwa hiyo huyu mtoto anapoharibika anaharibika kwenye mikono ya mama, kwa sababu baba sometimes anarudi usiku.
Ni kweli mama anashinda na mtoto, lakini mama anaposhinda na mtoto, kumbuka yule mtoto anakuwa amejenga mazoea na nani? Na mama.
Ndio.
Anatakiwa mtoto awe na hofu ya baba.
Ndio.
Na siku zote sisi watoto, hata katika malezi yetu tuliolelewa sisi.
Mm. Mm.
Mimi nimelelewa malezi ya kikoloni eti.
Ndio.
Nililelewa na mheshimu sana baba kuliko mama.
Mm. Ndio.
Lakini watoto wa sasa hivi tunawalea, yaani hata mwanangu pia ukimuuliza vipi kati ya mimi na baba nani mkali, anakwambia niwe mama ni mkali unafoka, ila baba yangu ananipenda ananiambia taratibu, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naona baba ndo anaharibu watoto wetu.
Eh. Eh.
Yaani wababa wengi wanatuharibia sana watoto.
Okay. Jamani, mambo ni mazuri kabisa. Mimi naamini katika kuzungumza, katika kujadiliana tunajengana, tunawekana sawa. Okay, tumsikie pia dadangu huyu ambaye yeye yuko hapa anawekwa sawa nywele zake. Pengine pia na yeye ana kitu ambacho anaweza akachangia ambacho pia wewe kikakuweza kukuwezesha kuweza kupata maarifa mengine ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuilea familia yako vizuri ama watoto wako ama watu wote ambao wanakuzunguka. Karibu dadangu, unasemaje kuhusiana na hili? Nani alaumiwe?
Katika swala la uharibifu wa watoto, mi naona kwamba hakuna wa kulaumiwa.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Jukumu la kumlea mtoto awe katika maadili ni ya wazazi wote wawili.
Ndio.
Kwa hiyo utakapoona kumlaumu baba, kumlaumu mama, yani inakuwa ni kama Kuna tofauti kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo baba hatojua majukumu yake kwa mtoto, wala mama hatojua majukumu yake kwa mtoto.
Mhm. Ndio.
Ukisema mama anashinda na mtoto nyumbani, pengine mama naye ana majukumu yake.
Mm. Mhm.
Atamwagiza mtoto, mtoto atakuwa na magrupu pengine mama pasipo kujua.
Mm.
Lakini kinachotakiwa kabisa ni mama afuatilie mtoto, baba pia afuatilie mtoto.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaweza kusema baba yupo bize na kazi zake, sawa, lakini mzazi kama mzazi umepitia utoto na wewe, umeona mambo mengi umeyapitia, changamoto nyingi umezipitia.
Mm. Ndio. Ni kweli.
Ina maana mwanao toka utoto hadi anapoelekea unafahamu mabadiliko yake. Inakupasa mzazi, unapoona mabadiliko ya mtoto, jaribu kumkanya. Usisingizie mama unaishi na mtoto, mtoto kwa nini kaharibika. Na mtoto akiona kwamba baba unabezi sana na mama, ina maana atakuwa anafanya makusudi kwamba baba atanitetea kwa mama. Au mama ukibezi sana kwa baba, mtoto atafanya makusudi kwamba mama ananitetea kwa baba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo pale mtoto anakuwa hana msimamo.
Mm.
Kwa hiyo jukumu la kumnyosha mtoto na mtoto kuharibikiwa ni wazazi wote wawili.
Mm.
Kwa hiyo inabidi baba fuatilia mtoto, mama fuatilia mtoto, ili kusudi mwapange vizuri watoto.
Ndio.
Nashukuru sana.
Yeah, kuna swala hili moja pia nirudi kwa baba wengi tumeweza kusikia mwanzo kwamba baba unaweza kukutana toka asubuhi anarudi usiku. Pengine hili unalizungumzaje kwamba pia ni chanzo cha kuweza mtoto ni chanzo cha kuweza pia maadili hayo kumomonyeka kwa sababu anajikuta kama anapata malezi ya upande mmoja. Hili na jenyewe unalizungumziaje?
Lenyewe ni sawa, lakini mtoto anapobadilika, mzazi kama mzazi unafahamu.
Mm. Yeah.
Sawa, baba anaweza kurudi usiku, si siku zote.
Mm.
Zipo siku anakuwa na wikendi zake, anakuwa ofu, yupo nyumbani.
Mm. Mm.
Unajua ukikaa na mtoto, kwa sababu toka utoto upo naye, unapata muda kukaa na kuongea na mtoto.
Mm. Mm.
Katika mazungumzo unaweza kumhoji mtoto maswali ya hapa na pale, umeona?
Mm.
Katika mazungumzo tu utajua mtoto wangu sasa hivi anaelekea sehemu gani.
Mm.
Kwa maana hiyo wewe kwa kuwa ushindi nyumbani, hebu mwite mama, mwambie mama unaishi na mtoto hapa, lakini naona mtoto anakoelekea siko, tufanyeje ili huyu mtoto tumweke vizuri?
Mm. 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 Ndio.
Ina maana mtakapojadiliana baba na mama, mtoto atakuwa vizuri.
Ndio.
Ni kitu kama hicho. Kwa maana ukisema mimi nipo bize, baba unasema unamwachia mama tu.
Mm. Mm.
Unajua watoto kama watoto wanamzoea sana mama.
Mm.
Na anapomzoea mama, mama hata akimwambia kitu, yule mtoto ataona cha kawaida, sema ah, mama naye nishamzoea, yupo hivi tu, ni kawaida yake.
Mm.
Lakini we baba ukipitisha sauti yako kwa mtoto, inakuwa na uzito kwa sababu hajakuzoea. Na hata kama mtoto unaongea naye mara moja moja, mtoto ni vyepesi sana kuzoea. Lakini mama muda wote unamwambia usifanye hivi, sijui vipi, unalalamika, mtoto ile kauli anaizoea akilini.
Mhm.
Lakini baba ukikaa na mtoto ukamwambia ni siku chache, kwa mfano kwa wiki mara moja, imepita wiki hujaongea naye, wiki nyingine ukaongea naye ukamwambia lakini moja mbili tatu sipendi.
Mm. Ndio.
Kwa sababu ni muda mfupi sana, yule mtoto anaelewa kwamba hili ni kosa.
Ndio. Yeah, umesikia mambo mazuri sana kutoka kwa dada huyu, ameongea kiundani zaidi. Mimi nataka nirudi kwako Sadiki kwamba umezungumza mwanzo kwamba mama kwa asilimia kubwa anakuwa na familia. Kwa hiyo chanzo cha maadili kuporomoka katika familia na hata mpaka katika taifa, chanzo kikubwa ni mama. Lakini pia mama naye kazungumza hapa, tumemsikia dadangu Salome kwamba anasema kwamba hapana, baba pia ni chanzo. Wewe unaweza kuzungumzaje kwamba ni kweli baba naye ni chanzo cha maadili kuporomoka kwa watoto na mpaka taifa tunapata leo kuna majambazi, kuna watu wanatumia madawa ya kulevya. Sasa unalizungumziaje? Maana mama akasema pia kwamba baba naye ni chanzo na anachangia kwa kiasi kikubwa.
Mimi ninavyoona kabisa, bado nitaendelea kusema kwamba mama ni chanzo kabisa cha mtoto kuharibika, kwa sababu kama mama hataweza kutoa ushirikiano kwa baba, kwa sababu yeye asilimia kubwa anakaa na familia, itakuwa ni vigumu mtoto yule, yani mama, itakuwa ni vigumu kwamba wale watoto kuperform katika hali ya tabia njema, kwa sababu baba asilimia kubwa anakuwa anawaza jinsi gani aweze kuhandle familia.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa kama anawaza kuhandle familia, na wakati mwingine anakuwa anatoka, wakati mwingine anasafiri zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili. Kwa hiyo unakuta mama kama hawezi kutoa ushirikiano, akaendelea kufumbia macho tabia mbaya za watoto wake, ni lazima mmomonyoko wa maadili unaanzia pale.
Labda turudi katika kitu kimoja, kwa sababu imeonekana mama kwamba ni chanzo kwa mujibu wako, lakini kwamba mimi naona kwamba sasa tuchukulie mfano mama naye ana majukumu, kwamba labda mama naye ameajiriwa kama baba alivyoajiriwa, si ndio? Wote wanatoka asubuhi, si ndio? Wanaenda kwenye majukumu yao ya kazi, sawa, si ndio? Lakini tayari wana watoto, sawa. Hawa watoto wanapoharibika sasa, sawa, nani alaumiwe katikati hapa? Kwa sababu kama ni mama naye ametoka ameenda kwenye majukumu yake na baba ametoka ameenda kwenye majukumu yake, sasa hapa katikati huyu mtoto anakuwaje?
Unajua hapo bado mama atawajibika kwa sababu mama ni, yani mama anawajibika kwa familia, awe ameajiriwa awe hajaajiriwa.
Kwa hiyo baba hawajibiki kwa familia kwa maana yake.
Baba anawajibika kwa sehemu yake, lakini mama amepewa majukumu kwa ajili ya familia kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Na ndio maana wakati mwingine wote mnaweza kuwa mnafanya kazi, lakini kwa sababu ya mbanano wa baba, yeye anatoa maelekezo kwamba sasa wewe hii hela kalipie karo ya shule, hii kafanya hivi, kafanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi wote mmebanana kiasi gani, mmeajiriwa, lakini kinachotakiwa ni lazima ujue kwamba mama bado sehemu yake ya umama inabakia kuwa pale pale, hata kama ameajiriwa bado ataendelea kuwa mama na kuwajibika kwa mume wake, kwa maagizo ya mume wake. Kwa hiyo mama anapoharibika, maana yake ni mtoto anapoharibika, maana yake ni kwamba bado mama ni lazima awajibike kujua lazima awajibike kujua tabia za watoto wake kwamba kwa nini inakuwa hivi.
Eh? Ndio. Eh. Eh. Mambo ni mazuri sana sana sana. Kidogo nakuwa na maswali mengi mengi sana mahusiano. Yaani unajua ninakuwa na maswali nawaza hivi mwanamke yupo kwa ajili ya kulea tu familia au yaani hii maana ya kuwa na msaidizi ni nini? Yaani sijaelewa kwamba huyu msaidizi ni kuja kulea tu ile familia watoto ambao mnawapata au ni yaani hapo sijaweza elewa vizuri. Eti unazungumziaje hilo ambalo analizungumza ndugu yangu hapo Sadiki?
Yaani mimi bado nabisha, yani tuseme sijui nagoma, sijui nabisha, sielewi, Kiswahili waga ni vingi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ila mimi msimamo wangu bado uko pale pale.
Mm.
Wazazi wa kiume mara nyingi wanatuharibia watoto. Mfano kijana anavuta bangi, unamwambia baba yake fulani anavuta bangi, anakwambia hili ndio jembe langu, nipe tano, nipe tano mwanangu.
Ndio.
Wanatoana tano, utaongea nini kwa mzazi?
Eh.
Hauwezi kuongea chochote. Yule ni baba yake.
Mm.
Unaambia baba, mwanao sasa hivi halali ndani. Anakwambia je, mwacha niletee wajukuu. Siku za siku mtoto kapata mimba.
Mm.
Anakwambia hiyo mimba unaijua wewe na mama yako, unaijua wewe na mama yako. Na wakati mwanzo ulimwambia mtoto halali ndani, unaona?
Ndio. Eh. Mm.
Na vile vile anaposema kakaangu Sadiki kwamba mimi ni mzazi wa kike, nipo kwa ajili ya watoto, sipo kwa faida nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nadhani mimi sikuja kwake kwa ajili ya watoto wake, hapana.
Ndio. Ndio.
Ila mimi kwake, mfano kwangu mimi nilienda kwa ajili ya mume wangu.
Mm. Mm. Mm.
Kuzaa kwangu ni ziada, sawa?
Ndio, matokeo.
Ni ziada.
Mm.
Kwa hiyo anaponiambia kwamba nimekuja kwa ajili ya wale watoto
Na kama ni matokeo yale yanawahusu nyinyi wote, si ndio?
wote, maana ni matunda yetu wote, kama ni embe ni maembe yote.
Ndio. Yote ndio.
Inabidi tukikata embe atakula kipisi na mimi kipisi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tugawane kati kwa kati.
Ndio.
Kwa hiyo malezi yanatakiwa mtoto anapolelewa tumlee nusu kwa nusu.
Mm. Ndio.
Ndio maana mimi ninapoona mwanangu anaharibika nitamfuata baba yake.
Ndio.
Sina wa kumfuata, nitamfuata baba yake. Ndio maana simfuati babu yake wala bibi yake, naanzia kwa baba yake.
Ndio.
Ninapomwambia baba, baba anapaswa anielewe, hapaswi anifumbie fumbie.
Mm.
Mfano mwingine, hawa watoto wetu wa kiume kwa asilimia kubwa wanaangalia yale matendo. Baba anakuja mlevi, na anaenda kujaribu, baba anakujaga na staili hii, ngoja na mimi kalewe.
Ndio.
Kwa hiyo anakuja na yeye kalewa, ukimwambia baba anasema maji hufuata mkondo.
Ndio.
Kwa hiyo maji ndio hivyo yamefuata mkondo.
Ndio.
Kwa hiyo asilimia kubwa mababa wanatuharibia watoto wetu.
Eh. Mm. Okay, dadangu wewe unazungumzaje hapo kwamba ni kweli? Maana unaona kuna ligi hapa baba mama.
Hapo ni sawa, ni sawa anavyosema kati ya baba na mama, najua huwa kuna mpira pale katikati, umeona.
Eh. Mm. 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 Mm.
Lakini narudi kusema kwamba swala la kulea mtoto ni jukumu la watu wawili, baba na mama.
Ndio. Ndio.
Ukisema kwamba baba analewa na mtoto atalewa, lakini jua mama una fursa kubwa sana ya kumkanya mtoto, kwa kuwa mtoto bado yupo chini yako.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio.
Na pia una jukumu kubwa la kumshauri mume wako kwamba wewe sawa unalewa, lakini hebu jitahidi unavyofanya mtoto asifanye nini?
Ndio. Mm.
Asifanye.
Mm.
Mtoto atafanya kwa wakati wake, lakini akiwa chini ya, lazima mlee vizuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini ukisema huyu anafuata baba, lazima ataharibika.
Mm.
Na we baba utaona mtoto anaenda hivi utasema anafuata nani? Mama.
Mamake ndio.
Kwa maana hiyo mtakuwa mnatupiana mpira.
Ndio.
Mtoto hatokuwa katika njia sahihi.
Ndio.
Lazima ataharibika. Kwa sababu akisikia tu lazima baba na mama mnalumbana kuhusu nani?
Mm. Mm.
Mtoto.
Ndio.
Mama anapokuwa anakanya mtoto, unakuta anamwambia, "Ah, wewe ndio umefuata tabia za babako zile zile."
Mm. Ndio.
Mtoto huwa anaangalia kauli na kauli inajengeka akilini. Anapokuwa mtoto anaambiwa hivi kauli za baba nani, tabia za babako zile zile, unakuta anajenga kitu akilini mwake.
Anza kujiuliza kwani baba ana tabia gani?
Ehe. Kwani baba yukoje?
Ndio.
Ina maana kumbe nipo sahihi. Kama baba anafanya hivi na mimi nafanya hivi, nipo sahihi, sikosei.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Zile kauli zinamjengea kitu fulani mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo pengine katika kulea mtoto usitake kumlinganisha na babake wala na mama yake.
Mhm. Ndio. Ndio.
Umeona?
Sawa sawa.
Unapomlinganisha na mama yake, ehe, tayari kwanza panakuwa na udhaifu mkubwa sana.
Mnaanza kutaja madhaifu yenu nyinyi, si ndio? Eh.
Mtoto hatomheshimu mama wala hatomheshimu baba.
Ndio.
Kwa sababu unapomkanya unamponda mama, unapomkanya unamponda baba.
Mm.
Tayari mtoto anaharibikiwa.
Kuna kitu kingine nimeona kwenye familia nyingi. Mtoto anapokosea kama mama unasikia, nitakuja nimwambie babako. Nitakusema kwa babako. Hiki nacho kimekaaje?
Kitu kama hiki unakuta mzazi yeye anajifanya mwenyewe kuwa dhaifu kwa nani?
Eh. Mm.
Kwa mtoto.
Kwa mtoto. Sawa sawa, ana surrender.
Siku zote mtoto hatomheshimu. Ina maana yeye atakuwa anajua tu baba.
Ndio.
Umeona? Baba na yeye muda mwingine anapofika nyumbani hapati muda wa kuzungumza na mtoto.
Ndio.
Umeona? Anakuwa busy. Hata kama akiongea naye ni kidogo sana.
Ndio.
Umeona? Kwa maana hiyo unaposema nitakusemea kwa babako, mtoto anakuwa sema baba naye hata akifika anaongeaga tu anaondoka basi.
Mm. Ndio.
Lakini kumbe yani mtu asimame kwa zamu yake. Mama ukiwa na mtoto simama kama mama. Baba ukiwa na mtoto simama kama baba. Unajua mama ukiwa na msimamo kwa mtoto na baba akiwa na msimamo kwa mtoto, mtoto atasimama tu.
Mm.
Umeona? Hata kama atakuwa na magrupu.
Mm.
Umeona? Kuharibika itakuwa vigumu kwa sababu utamwambia sitaki nikuone unacheza na mtu fulani. Sitaki nikuone unafanya kitu fulani. Na nikikuona, yani unasimama mwenyewe kama mzazi.
Mm.
Mtoto lazima awe na nidhamu ya woga kwa mzazi. Japokuwa watu siku hizi tunasema mtoto umlee yale mazingira ya kiutandawazi.
Mm. Mm.
Na ndicho kinachoharibu sana watoto, umeona?
Ndio.
Lakini wazee wa zamani wanakuambia mlee mtoto kama umpendi. Umeona? Ndio maana ukiangalia wazee wa zamani wamekuwa kwa busara na hekima sana, kwa sababu mtoto anamlea kama hampendi.
Ndio, ndio.
Lakini sasa hivi eti mtoto unamlea eti maisha ya kizungu, utandawazi nini? Kinaharibu sana mtoto. Mtoto ukimwona anambia, sasa mtoto anamuona baba anamwambia, "Oye dinki, ni aje?
Mm. Oh.
Safi.
Ndio.
Zeri vipi, kuna msosi?"
Mm.
Lakini tazama zamani mtu akifika kama ni mtoto mwenye hekima na busara amelelewa vizuri, anapofika nyumbani labda akatoka shule, anaingia moja kwa moja, kuna chakula. Lakini kwa sasa hivi mtoto akifika, mama vipi, mbona msosi hamna? Na wewe unamchekea mtoto. Unajua mtoto huwa anaanza taratibu, umeona?
Ndio.
Hatua kwa hatua. Huwa mtoto ana tabia ya kutesti.
Ndio.
Atatesti mara ya kwanza, hajaambiwa kitu, anaona kumbe nipo sawa.
Yeah.
Umeona? Ni kitu kama hicho.
Mambo mazuri sana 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 hapa kiukweli. Ni vitu vingi ambavyo naamini kabisa umeweza kuvipata, lakini pia vitakusaidia kwenye maisha. Sasa mi naona muda wetu unatuacha sana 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 sana. Kwanza tupate break, alafu then tunarudi.
Star Extension Media Pro ni kituo chako bora cha matangazo kwa njia ya mtandao kwa habari mbalimbali toka duniani kote, vipindi vya nyimbo za Bongo Flava, vipindi vya nyimbo za Injili, filamu za Kiswahili na vipindi vingine vingi. Ni hapa Star Extension Media Pro. Kamata fursa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava,
Ila majibu
Mwigizaji wa filamu.
Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi.
Usikose fursa hii ya kutangaza kazi zako. Star Extension Media Pro inakupa ofa ya kukutangaza kwa miezi 6 bure kabisa bila malipo yoyote. Star Extension Media Pro kwa sasa inapatikana kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube. Star Extension Media Pro, tupo karibu na wewe.
Yeah, umesikia mambo mengi kabisa mazuri ambayo naamini yamekujenga sana. Sasa wakati tunakwenda kufikia tamati ya kipindi chetu, nafikiri tuwe na kitu kimoja ambacho tunaweza tukaijenga jamii yetu, si ndio? Kwa sababu naona tumekuwa na kama rigi kidogo hapa, huyu amezungumza vile, huyu amezungumza vile. Lakini sasa hebu tuiweke sawa jamii yetu, si ndio? Dada yangu unazungumzaje sasa kuhusiana na malezi ya watoto, maadili kuporomoka? Unamwambiaje mzazi ambaye anakutazama sasa?
Okay? Mi namwambia mzazi, wazazi wenzangu ya kwamba watoto wanatakiwa walelewe malezi ya pande zote mbili.
Ndio. Ndio.
Mtoto anatakiwa alelewe malezi ya baba na mama, ndipo tutakapowajenga watoto wetu katika maadili.
Ndio.
Na mtoto anatakiwa alelewe kwa kukanywa na kuonywa.
Ndio.
Pale unapoona mtoto anaenda kuharibika, unatakiwa kumuonya kwa muda ule ule na wakati ule ule.
Ndio.
Usimsubirie mzazi wa kiume kwamba aje, muonye hapo hapo we kama mama, ili mtoto akue katika maadili. Na pia baba akija, usifiche, mwambie.
Ndio. Ya, umesikia vizuri kabisa kutoka kwa dadangu. Yeye amezungumza kwamba hii kitu malezi yanahitajika pande zote mbili, lakini pia wazazi waweze kuwekana, kuwa wazi, kushirikiana, yani kushirikishana kwamba baba kuna moja mbili tatu, ama baba naye anaweza kumwambia mama kuna moja mbili tatu kuhusiana na watoto. Tumsikize pia dadangu hapo, alafu pia taenda kwa Sadiki hapo. Karibu dada.
Asante. Kwa kweli naona kwamba pawe na ushirikiano kati ya wazazi wote wawili ili kusudi mtoto awe katika malezi bora.
Ndio. Ndio.
Ni kitu kama hicho.
Sawa sawa. Karibu ndugu yangu, pia unasemaje kuhusiana na hili swala pia?
Kwa upande wangu nasema kwamba ndugu mtazamaji, masuala ya familia yanatuhitaji sote, baba na mama, kwa sababu unapoona kwamba kuna baba na mama, unapoona kuna baba na mama, jua kuna watoto, na unapoona kuna watoto, jua kuna wazazi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba wote wanatakiwa kushirikiana katika hali ya kujenga familia iliyo bora. Na Mungu wetu hakufanya kosa kumuumba mwanamke na mwanaume. Unaposikia kwamba mwanamke atakuwa msaidizi wa mwanaume, maana yake ni kwamba Mungu aliona kwamba kwa mwanaume kuna mapungufu. Kwa hiyo pasipo ushirikiano ni lazima kuna mambo yatakwama. Kwa hiyo nashauri wote tujenge familia kwa ushirikiano.
Okay, sawa sawa. Ya, mimi nafikiri ndugu yangu mtazamaji ambao unatuangalia umeweza kupata ujumbe mzuri kabisa ambao utakusaidia kuweza kulijenga taifa letu kwa pamoja, ama pia kuweza kutengeneza msingi mzuri katika familia yako ulionayo. Kwa hiyo hata kwako wewe mtoto ama kijana ama binti ambaye umeweza kutazama, naamini umepata vitu ambavyo vitaweza kusaidia katikati ya maisha yako kabisa. Mimi naona kila mmoja ameweza kubalance vizuri na wamerudi wamekuwa kitu kimoja, kwa sababu mwanzo kulikuwa kama kuna rigi, lakini hatimaye tumeweza kupata kitu kimoja kwamba kumbe wazazi wote wanahusika katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kulaumiwa kwamba huyu mtoto kaharibikiwa, pengine mama ndo kachangia, ama huyu mtoto kaharibikia, pengine baba kachangia. Kwa hiyo wazazi kiujumla tunatakiwa ama mnatakiwa kuweza kushirikiana na kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuweza kumlea huyu mtoto. Mama, unapoona kitu kibaya, basi mshirikishe baba, mripoti mtoto kwamba baba, kuna moja mbili tatu ambacho mtoto amefanya sio kizuri. Lakini pia baba mshirikishe mama. Hapo ndipo ambapo tutapata ustawi mzuri wa familia na ustawi mzuri ambao utakuja kuupata katika taifa kiujumla, kwa sababu pasipo kuweza kuwalea watoto vizuri, hatuna viongozi wa kesho. Hata taifa tutakuwa na taifa la watu ambao hawajitambui, ni watu wa ovyo ovyo.
Naamini umepata mambo mengi sana kutoka hapa. Lakini pia tunapokwenda kumaliza sasa, kuna semi nyingi ambazo zipo katika jamii zetu ambazo zinazozunguka. Dadangu, pengine una usemi gani ambao wewe kwako unaufurahia lakini pia una maana nzuri sana katika maisha? Karibu.
Siogopi maisha wala siogopi njaa, ila ninachoogopa ni kumjua adui yangu.
Pengine usemi huu una maana gani?
Unamaanisha kwamba maadui ni wengi na midomo ya watu ni mingi, afu midomo yenyewe ni mikali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona bora upate njaa au ukose fedha au ni bora ufe, lakini sio kumtambua adui yako.
Ndio. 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 Haya, mimi sisemi. Karibu dadangu. Usemi gani?
Usemi naupenda mimi ni kwamba maisha ni kutafuta, si kutafutana. Namaanisha kwamba ni bora ukatafuta maisha yako kuliko kutafuta vitu visivyostahili, kwa sababu unaweza ukatafuta vitu vikakupeleka pabaya, lakini bora angalia maisha yako ili kusudi utimize malengo uliyoyapanga katika maisha yako. Asante.
Umejifunza mambo mengi, umeelewa mambo mengi sana kutoka katika kipindi hiki kizuri kabisa cha The Mic Talk Time. Ya, unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Star Extension East Africa, lakini pia usikose kutazama vipindi vingine kupitia hapo hapa Star Extension East Africa. Jina langu naitwa Emmanuel Paul. Hadi wakati mwingine, bye.